Sin, madha yahrumu ala aljunubi, ni mambo gani ni haramu kuyafanya mtu akiwa na janaba? Tupate misingi kwamba nikiwa na janaba shar'an, kisheria sipaswi kufanya jambo gani? Jim, shekhe anasema yahrumu alaihi, ni haramu kwa mtu mwenye janaba. Moja, aswala, ni haramu kwake kuswali. Yaani wewe ukishajiona una janaba ujue kuswali kwako ni marufuku. Sio maana yake ulazimiki kuswali, unalazimika kuswali, lakini huwezi kuswali kwenye hali ya janaba, ni haramu. Na ukiswali utapata dhambi badala ya kupata thawabu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo hapaswi kufanya mtu ambaye ana janaba ni kuswali. Hata kama umeona wenzako au pamekimiwa panaswaliwa, wewe una janaba, usiende kujiunga, kwa sababu wewe ni haramu kwako kuswali mpaka ukaoge. Ufanye haraka ukaoge, ujitwaharishe. Sasa hapa utaruhusiwa kuswali. Lakini kabla ya tahara, jambo la kwanza ambalo ni haramu kwa mtu mwenye janaba, aswala, swala. Pili, anasema watawafu, na kutufu kwenye Alkaaba, na watu waishaanza kuondoka kwenda Maka. Kutufu katika Alkaaba ni haramu kwa mtu mwenye janaba, kwa sababu atawafu bimanzilati sala illa udhina fihi alkalam. Mtume anasema kutufu ni kama vile kuswali, isipokuwa mtu ameruhusiwa kuzungumza tu. Kwa hiyo mwenye janaba haruhusiwi kufanya nini? Kufanya tawafu. Na mahujaji wanaondoka, wanaokwenda moja kwa moja, wengine wanaopita transit, wengine kifika pahala mnaambiwa hapo sasa mtahirimia, mnavaa ihram zenu, mkishuka mkafika Maka, jambo la kwanza ni kufanya tawafu. Unaenda kutufu pale kwenye Alkaaba. Kutufu maana yake ni kuzunguka ile Alkaaba mara saba, ndio kunaitwa kutufu. Ile Alkaaba unaizunguka mara saba. Unaanzia wapi? Utakuta alama pale pale wamekuwekea. Kienda na viongozi pale watakwambia Alkaaba iko hivi, utaona taa ya kijani upande huu, kuna alama ya taa ya kijani ya mwanzi wamekuwekea pale, kwamba inakuonyesha kwamba tawafu inaanza hapa. Kwa hiyo unazunguka mara ya kwanza, ukifika mpaka pale unahesabu moja, unazunguka tena mbili, unazunguka tena tatu, unazunguka tena nne, unazunguka tena tano, unazunguka tena sita, ukizunguka tena ya saba unamaliza. Unatafuta pahala, unaswali rakaa mbili, unatafuta maji ya Zamzam unakunywa, umeshafanya tawafu. Si tumeelewa? Ukitoka hapo, kama we ni mtu wa umra, unaenda sasa Safa na Marwa. Kule hata ukiwa na janaba wewe unafanya tu Safa na Marwa, wewe unakwenda tu kule, hakusharikizi chochote. Kule hakuna sharti ya jambo lolote lile. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Safa na Marwa ni min sha'airillah. Sasa jambo la pili ambalo haruhusiwi kufanya mtu mwenye janaba ni kutufu. Ukiona una janaba, kwanza kaoge, Alafu ndio uje kufanya tawafu. Na wageni yote wanaokwenda Maka kwa ajili ya ibada, hakuna kushuka kwenda pahala popote. Ukishuka, jambo la kwanza unaingia msikitini, unafanya tawafu, alafu kisha hapo kafanya habari zako. Sasa huruhusiwi kufika Maka kwanza ukaanza ukazunguka kwenye mianjo yako, alafu baadaye ndio uje ufanye tawafu. Kama vile ambavyo unavyotaka kutoka Maka, jambo la mwisho vile vile ni kufanya tawafu, alafu ndio unaenda zako. Ukiona bado upo, tulia. Kama ulivyoingia unafanya tawafu, na ukitaka kutoka umeshanuia sasa, ushamaliza mambo yako, unataka safari, unafanya tawafu. Ukitoka umetoka mazima tena, hubaki tena pale Maka, unaenda zako. Inaitwa tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga mji wa Maka, mji mtukufu. Kwa hiyo mambo mawili hayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba. Jambo la tatu anasema wa masul mushafi wa hamluhu, mtu yoyote mwenye janaba ni haramu kwake kugusa msaafu au juzuu au karatasi iliyoandikwa Qur'an au kubeba msaafu au kitu chochote kilichoandikwa ndani yake Qur'an ni haramu, hairuhusiwi. Wewe ukiona una janaba basi, tushazungumza hapa, masahaba ilikuwa akiwa na janaba na chumba anachotaka kuingia anajua kuna msaafu, haingii. Haingii. Sio kugusa, yani wao wamefikia daraja wara ya hali ya juu, heshima ya hali ya juu ya Qur'an. Sisi tumesema usiguse, lakini unaweza kuwa na janaba na chumba hicho kina misaafu miwili, mitatu, minne, sawa, sio tatizo. Lakini masahaba wenyewe chumba kina msaafu au Qur'an, ana janaba, alikuwa anasikia vibaya kuingia, aingie. Na walikuwa na haki, walikuwa na haki ya kufanya hivyo. Sisi leo tunaona Qur'ani kama vile historia tu, lakini wao Qur'ani ilikuwa inashuka kwa matukio wanayaona. Usifanye mchezo. Yaani mtu kafanya tukio, mnaambiwa jamani, lililotokea lile, aya imefanya nini? Wewe utafanya tena kesho? Subutu. Unaona itashuka tena nyingine kwa ajili yangu mimi. Kwa kila mmoja alikuwa anachukua tahadhari isije ikashuka Qur'ani ikamsema yeye vibaya kwenye jambo fulani. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa sana, wanaogopa. Lakini leo sisi tunaisoma Qur'ani tunasoma matukio tu, ilikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa hivi. Hata ule uoga wetu unakuwa mdogo. Kuiogopa ile Qur'ani kunakuwa kudogo. Sasa sisi Qur'ani kwetu kama historia. Kwa hiyo masul mushafi, kugusa msahafu, wa hamluhu, na kuubeba. Na hapa Sheikh juzi alizungumza vizuri sana. Alizungumza vizuri, ila fi halati nadira, isipokuwa kwenye hali nadira sana, unaweza ukaushuka msahafu na kuubeba wakati wewe una janaba au huna udhu. Mtu asiyekuwa na udhu vile vile haruhusiwi kushika. Ni somo tulisoma wiki iliyopita. Lakini je, wewe una janaba? Wewe una janaba. Ulikuwa wewe msaafu uko hapa, mtoto anakojoa, unaona mkojo unakuja kwenye nini? Kwenye msaafu. Sasa unasema mimi nina janaba, mimi sigu awe. Sheria inasema utoe ule pale msaafu, usije ukaguswa na nini? Akhafu dararain. Au wewe una janaba lakini msaafu kuna moto unataka kuunguza, Huwezi kwenda kuoga na kuwahi ukaja kuwahi kabla hujaungua. Hapa sheria itasema utoe pale. Si tumeelewana? Au msaafu anataka kuchukua mtu muhuni, anataka ukojolee au upakae kinyesi au afanye hivi, na wewe una janaba, huwezi kukubali ile hali, unachukua kutoka kwake. Sasa katika dharura kama hizi, mtu anaweza akashika msahafu na kuubeba kutoa pahala pamoja kuweka pahala pengine. Lakini nje ya hivyo kwamba mtu akusudie tu ana janaba akusudie kushika msahafu au kuubeba, haiwezekani. Au ni mtu uko safari, janaba imekukuta wewe uko safari, huna maji, sawa, na wewe msahafu wako umo kwenye mkoba wako. Unaona hapa sasa, huu mkoba nikiuacha nende nikatafute maji siukuti. Hapa utabidi ulazimiane nao kwa sababu ya hiyo dharura. Lakini kama unaye mtu wa kumpa ukamwachia, wewe ukaenda ukatafuta tohara, itakulazimu ufanye hivyo. Sawa. Jambo la nne ambalo ni haramu kwa mtu mwenye janaba, qira'atul Qur'an, ni kusoma nini? Qur'an. Sawa. Asiyekuwa na udhu anaweza akasoma Qur'ani bila kushika, lakini mwenye janaba haruhusiwi kushika wala kusoma. Haruhusiwi kushika wala kusoma. Kwa hadithi ya Mama Aisha anasema hakuna kilichokuwa kinamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta dhikri isipokuwa janaba. Janaba ilikuwa inamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma Qur'an. Kwa hiyo haya yanamuhusu mwanamke na mwanaume. Jambo la tano, walmukthu fil masjid, na kukaa msikitini. Mtu mwenye janaba ni haramu kukaa wapi? Kukaa msikitini haruhusiwi kukaa, sio kupita. Mtu anasema mimi saizi kuna darasa, ana janaba, anasema ngoja nikae pakishaadhiniwa ndo naenda naoga mara moja alafu narudi kuja kuswali. Haruhusiwi kufanya hivyo. Almukth, kukaa msikitini haruhusiwi. Kwa hiyo mambo matano hayo mtu mwenye janaba haruhusiwi kuyafanya. Tarudia tena jumla jumla. Jambo la kwanza, haruhusiwi mwenye janaba as-sala, kuswali, iwe ni swala ya faradhi au ya sunna au swala ya jeneza. Kitu kinachoitwa swala haruhusiwi kuswali madhali ana janaba. Pili, tawafu, kutufu kwenye Al-Kaaba. Tumesema tawafu ni kuzunguka Al-Kaaba. Tatu, kugusa msahafu na kuubeba. Tukisema msahafu maana yake na juzuu, sio kasema ni msahafu tu. Na juzuu au kipande kilicho cha karatasi au kitambaa au ngozi au jiwe lililoandikwa Qur'an, uruhusiwi kushika wala kubeba. Nne, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an hairuhusiwi kwa mtu mwenye janaba. Tano, walmukthu fil masjid, na mtu kukaa msikitini. Tumesema kukaa sio kupita. Mtu mwenye janaba na mtu mwenye hedhi wanaruhusiwa kupita msikitini, kukatiza wanaruhusiwa.
Na kuadhini, muadhini anaruhusiwa hata kama ana janaba, anaruhusiwa kuadhini, hakuna makatazo kwenye adhana. Kaja kaangalia, imebaki dakika moja tu kuadhini, na yeye ana janaba, piga adhana yake hapo, anamaliza anaenda kuoga. Sheria ni nzuri. Sheria haisemi mpiga adhana lazima awe na udhu, lazima awe ana janaba.
Sababu anapata shekhe, sababu anapata.
Anapata kama kawaida. Sawa jamani. Kwa hiyo mambo matano hayo haramu kuyafanya mtu akiwa na janaba. Si madha yahrumu ala alhaidhi wanufasa. Sawa? Haya ya janaba tunashirikiana wanawake na wanaume. Sasa shekhe analeta yanayohusu wanawake peke yao. Madha yahrumu, ni kitu gani ni haramu ala alhaidhi wanufasa, kwa mwanamke mwenye hedhi, wanawake wenye hedhi na wanawake wenye nifasi. Jim anasema jawabu as-sala, mwanamke akishakuwa na hedhi au nifasi ni haramu kwake kuswali, kama vile kwenye janaba ni haramu kwake kuswali. Sawa. Wasaumu, na ni haramu kwake kufunga saumu. Mwenye janaba kule sio haramu kufunga saumu, lakini mwenye hedhi na nifasi ni haramu kufunga saumu. Sawa. Wama yahrumu ala aljunubi. Sheikh kaona tabu kutajataja tena kitu kimoja kimoja, na anasema na yote yaliyo haramu kwa mtu mwenye janaba ni haramu kwa mtu mwenye hedhi na nifasi. Sawa? Kwa mwenye hedhi na nifasi imeongezeka nini? Saumu. Sawa? Kwa hiyo mwanamke mwenye hedhi na nifasi hasomi Qur'ani, hasomi Qur'ani ala kauli rajih, juu ya kauli yenye nguvu. Wapo wanaona kwamba mwanamke akiwa na hedhi anaweza akasoma Qur'ani, lakini ala kauli rajih hasomi Qur'ani. Kwa nini? Kwa nini sheria imemwambia asiswali? Swala ndani yake kuna kusoma nini? Kama sheria imemkataza ibada kubwa kabisa ya swala, haswali mwanamke mwenye hedhi na nifasi, vipi umwambie asome Qur'an? Mwanamke mwenye hedhi na nifasi wanaweza wakasoma Qur'an mimbabi al-adhkari wa almuawidhati. Mwanamke mwenye hedhi na nifasi wanaweza wakasoma Qur'ani kwa mlango wa adhkari au kinga. Mfano, usiku umeshaingia, so kuna adhkari za asubuhi na jioni, na kuna adhkari zinahusisha aya zile atasoma, kwa sababu hasomi kwa nia ya Qur'an, anasoma kwa nia ya adhkari na kinga. Si tumeelewa? Kwa hiyo atasoma aya Kursi, atasoma kul huwallahu, atasoma kul a'udhu birabbil falaq, atasoma kul a'udhu birabbin nas, kwa sababu hizi ni nini? Ni kinga. Atasoma aya ambayo ndani yake kuna dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni aya, lakini yeye anasoma mimbabi ad-du'a, yeye anasoma kwa mlango wa dua, hasomi kwa mlango wa kwamba ananuia kusoma Qur'an. Si tumeelewana jamani?
Kwa hiyo anasema yanayoharamishwa kwa mtu mwanamke mwenye hedhi na nifasi, as-sala, kwanza ni kuswali, wasaumu na kufunga, wama na mambo yote ya harumu ala aljunubi, ambayo ni haramu kuyafanya mtu mwenye janaba na mwanamke mwenye hedhi na nifasi, haruhusiwi kuyafanya hayo